Habari za nyakati hizi, mdau wa soka. Karibu Amare Media, karibu katika meza yetu ya michezo. Tunapitia kile kinachosemekana kuwa mwaka huu umekuwa mwaka mzuri wa soka na tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka huu wa 2022. Na katika kuthibitisha hili, mwaka huu wa 2022 umekuwa mwaka wa dabi nyingi sana hapa Tanzania, yaani 255. Kumekuwa na dabi nyingi sana. Hivyo siku zinahesabika kabla ya mwaka wa 2022 kusepa zake kuupisha mwaka wa 2023, huku kukiwa na kumbukumbu nyingi za kusisimua. Katika soka, achana na mafanikio kwa timu kadhaa zikiwemo za walemavu, Serengeti Girls, huku Simba na Yanga zimefanya kweli anga za kimataifa, lakini 2022 ulikuwa mwaka wa dabi. Timu hizo zimekutana mara 4 katika mechi za mashindano tofauti, huku Yanga ikitamba kwa kupoteza mbele ya watani wao Simba. Yanga imeshinda mechi mbili huku mbili zikiisha kwa sare, pia ikifunga mabao 4 na kufungwa mawili. Makala hii napenda nikuletee michezo minne ya miamba hiyo ikijumuisha miwili ya ligi kuu bara na mingine ya ngao ya jamii na kombe la Azam Sports Federation Cup. Kazi ilianza hivi, ngoja nikukumbushe. Simba na Yanga zilianza mwaka 2022 katika mechi ya marudiano ya ligi kuu msimu uliopita iliyopigwa Aprili 30 na kumalizika kwa suluhu. Lakini kabla ya mechi hii, Simba ilipewa nafasi kubwa ya kupata ushindi kutokana na ilivyoonekana kuimarika na pia kutaka kulipa kisasi, lakini ikakwama. Then kuna kipigo cha pale CCM Kirumba. Mei 28 wababe hao walikutana tena CCM Kirumba jijini Mwanza, jiji la miamba hilo, kwenye mechi ya nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup na Yanga kushinda 1-0 kwenda fainali. Fainali iliyopigwa kule uwanja wa CCM pale Arusha, na tunamwona Abdul Sopu anaonekana pale vizuri kabisa. Yanga iliingia full mkoko tofauti na watani wao waliokuwa na kikosi dhaifu, kwani iliwakosa nyota wa kikosi cha kwanza kama Shomari Kapombe, Show Me the Way, Aishi Salum Manula, Air Manula, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka na wengine. Bao la dakika 25 la Faisal Salum Feitoto lilitosha kuivua taji Simba, huku Yanga ikienda fainali na kubeba ndoo kwa kuifumua Coastal Union, mechi iliyopigwa pale uwanja wa Karume jijini Arusha. Lakini pia kuna ngao ya hisani. Agosti 13 vigogo hao walifungua msimu wa 2022-2023 kwa kukutana katika mechi ya ngao ya jamii, ikiwa ni mara ya pili mfululizo, kwani msimu uliopita zilikutana Simba kuchapwa bao 1-0. Katika mechi hiyo Yanga ilitamba tena kwa kuifunga Simba mabao 2-1 licha ya kutanguliwa na bao la mapema la kipindi cha kwanza la Osman Pape Sakho. Fiston Mayele aliifungia mara mbili Yanga na kuendeleza ubabe wake kwa Simba katika ngao ya jamii, kwani msimu uliopita pia aliifunga Simba. Kiacha hiyo, kuna sare ya Oktoba 23, mechi ya mwisho kwa watani ndani ya 2022 ilipigwa Oktoba 23 na kumalizika kwa sare ya 1-1. Simba ilikuwa na matumaini makubwa ya kufuta unyonge kwa Yanga kwa bao la utangulizi wa Augustine Okrah the Magic, lakini mkwaju wa free kick ya dakika ya majeruhi kabla ya kumalizika kwa kipindi cha kwanza kulilitibua swala hili. Aliwanyima raha alikuwa si mwingine ni Stephen Aziz Funguo, Stephen Aziz Ki aliyepiga kiufundi mkwaju wake na kumwacha Aishi Salum Manula akigaragara chini akikosa msaada. Hiyo ilikuwa ni sare ya tatu mfululizo kwa watani, lakini katika ligi tangu Yanga ilipoinyoa Simba kwa mabao 1-0 mechi ya kufungulia msimu wa 2020 2021 ikiwekwa wavuni na kiungo Zawadi Mauya, Gift Mauya. Mara ya mwisho Simba kuitambia Yanga katika ligi ilikuwa mwaka 2019 wakati Meddie Kagere kifaru cha Kinyarwanda alipokwamisha kimiani mpira wa kichwa. Mwaka 2023 utakuwaje? Tusubiri. Karibu sana wakati mwingine. Hii ni Amare Media na karibu sana, karibu sana katika meza yetu ya michezo wakati mwingine.